Na iko watu wanaweka incitement kwa midomo ya watu. Kuna watu wamesungasuka akisema, oh, sijui na moja anaitwa Gatonye wa Kameme. I will say that because it is in the clip. Anasema ati mimi tumekosana na Gachagua kwa sababu nilikuwa nataka Gachagua kuja kwa chama yangu. Don't lie people, kaka Gatonye. I respect you. Don't. Na hizo propaganda zote unalete, please. I know also you are commercial and you are working for your sweat na upate ile kitu upata, but not let a confusion. Call me. Na ulidanganya watu utaniita. When are you calling me nikuje kwa hiyo yako tuzungumze na wewe, uniulize maswali, nijibu kama sasa najibu hapa. I've never invited Gachagua for the party. I have never even had a dream. My vision ni tofauti. Vision yake pengine ni tofauti. And there is no problem with that. And he's my brother. Na juzi ulikuwa unampiga mpiga, unapiga yeye, ulikuwa unapiga yeye sana. Wakati nilikuwa current nikisukuma achaguliwe, you are not there. Wakati nililia akuwe impeached mpaka hospitali, you are not there. Now umeweza kujua, utaweza danganya watu na kuwaambia ati mimi nilikuwa nataka Gachagua aingie kwa chama yangu. Ati you have reliable sources. Call me, we talk about reliable sources. Ile unaye ni gani? Kwa sababu we cannot lead this with the propaganda. You might be very good in many things, but please usipiganishe. I have my own vision. Mimi nimefanya na Moi. I don't think you are there by that time. Mimi nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru, nimefanya na Ruto. I'm very far on the brain and experience ya kuweza kujua sensible thing na ile vitu inaweza kuja kutuletea shida. Mimi niko 207 ulikuweko na hukutusaidia kupima nini moto. So mimi nasema I respect people of media, all of them. Na zaidi nasema let's consult. Nyinyi mkitaka kuniona, si mnaitaka mimi? Si sasa mmeita mimi. Au clarify kama nina shida ile niko naye. Lakini hiyo mambo ya kwenda kwa media, and I'm feeling very bad kwa sababu it is not true vile Gatonye alikuwa anasema ati mimi, ati nilikuwa naambia Gachagua ati nilikuwa Narok kuruji chama. Kwanza chama ya hiyo sio yangu, ni chama ya watu. Na naroji chama ya Kenya, si ya region moja. Wewe Gatonye unatetea mambo ya region yako. Ulikuwa unapiga Gachagua, sasa tena umeanza sasa kusema ati Gachagua anapigwa na nani? Wewe ndio ulimpiga kwanza. So don't niite kwa interview. Uniulize hiyo mambo alisema from reliable sources. Your radio is international radio. Call me, we discuss. Kama vile hawa wameniita, I'm clarifying myself. I had no intention ya kuambia Gachagua akuje kwa chama yetu. No. Na mimi sina intention kwenda kwa chama yake. But I have intention kwa coalition. If we can make a coalition, ile itashikanisha nchi yote, I'm ready for that. That's from horse's mouth. I'm saying that. So, mimi nauliza Kenya tukae pamoja. Kama sasa hii mambo ya kuprofile, nataka kusema utajiri ya Wakikuyu mingi.
Labda kiongozi, kabla tuingie kwa hiyo, labda unataka kumaanisha kando na kuwa maono yako ni muungano wa vyama vya kisiasa vikuje pamoja ndio viweze kutetea wananchi, hauna tofauti ama mvurugano wowote na aliyekuwa naibu wa rais?
Sina mfurugano na yeye hata moja. Na tena mimi nimekomaa kisiasa. Uhuru aliambia tutukane Raila. Mogoroki, mchawi, na tukaimba wimbo Kenya mzima ya hiyo. Sasa hiyo mchawi si wako na yeye. Sasa yeye si Uhuru wako na yeye sasa. Sisi tuliwachwa wapi? Chini ya basi. Haya, akakuja akatuambia tupigane na Ruto, ni mwizi, ni nini, ni nini, tukaanza. Lakini tukakataa, tukafika pale tukasema, ai, si wakale hii unasema Ruto si walipea si kura mara tatu. Hata mtu akuwa mlevi mnuie chupa tatu anarusha mkono. Hapana, tukakatana na yeye. Akatuincite tukakataa. Ruto naye alipoingia, kuingia tu namna hii, kupiga siasa, akatuambia tupige Ruto, tupige Uhuru, tukapiga Uhuru. Tukatukana, tukafanya mambo yote. Hiyo imeisha. Tena saa hii sasa season hii serikali tumechagua, mimi niingie kutukana Gachagua ama niingie kutukana Ruto? I will not do that. I'm not there. Mimi hiyo nimeokoka kutoka December. I'm not there. You never see me on that. Mimi yangu ni amani na kuweka watu pamoja, lakini kukosoa nitakosoa. Na nifafanue, na ninataka ile mambo nitazungumza hapa, watu ya media, social media, mfuate what I've said from my mouth myself. I have no problem with Gachagua. No. I played a big part with Gachagua wakati alikuwa anachaguliwa. Wakati pressure ilikuwa kubwa sana Karen, mpaka ikafika yeye na Kindiki Kindiki achague watu wawili, Gachagua achague watu wawili ili waweze kuzungumza na deputy president. I was among the side of Gachagua. Mimi, Ndindi Nyoro, bibi ya Gachagua na Gachagua na deputy president. Who is the president now? I'm saying this, even the president, even Gachagua knows that. I did work mpaka nikalia machozi hapo nikimtetea. Eh? Mpaka kwa sababu ya heshima ile the president current now alikuwa amenipa tukifanya campaign. Then they accepted and they said fine. But the wind was going on the other side. But the fact ile ilifanya tushinde, mimi nilisukuma kwa rais ndio aweze, kwa sababu there's no way Kindiki angeweza mambo ya milima. No way. Eh? But by that time Gachagua mambo ya milima angeweza. Politically, let's talk the truth. And that's why I was pushing on that side. And I pushed and I cried myself. I was not sent by anybody to do that. Neither my wife or anybody. It is me who did that. Now, when he was impeached, he was impeached in a bad way. I can say that the procedure was not followed properly. And I knew the reason why that thing went that way. And that's why I said, Gachagua impeached himself. Why did I say that? I can explain. You see, I think when they differed with the president, then something came in between ya Ndindi Nyoro, akawa raised na system, akapewa pesa, akapewa ndege, akapewa Juma anazunguka naye kila pahali. Watu wakaanza kusema, "Oh, you can be the deputy president, you can be the deputy president." Gachagua as a human hakusikia mzuri. So he reacted on those MPs. Lakini it was something cooked. Eh? Baada ya kuonekana mtego imeiva, wabunge wa Central wote, eh? Amereact badly to them, ameambia ako na kanoti ya kujua kila mtu atakuwa wapi. So when they went trickled going to the parliament, it was not normal process. That's why uliona ilikimbizwa kama baiskeli ya kuibiwa, ikakimbizwa kwa Senate, ikakimbizwa kotini. We had very help in the court. That the court, mtu akisema mimi sitaki huyu jaji, naona kama ako na favor, anajitoa. They did not agree to kujitoa. So that was that time and it was there. And we did that. Na nikasaidia mpaka pahali nimefika. Sasa silimalizika na bado iko kotini inaendelea. I don't know how it will go. But now kuja kuingia kwa siasa baadaye as a human, mimi nimefanya na Moi, nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru na nimefanya na huyu. Siwezi kuwa mjinga that sina akili ya kuassess maneno ama mazungumzo ana kupeana direction what I think for whoever who like to take it. That is my opinion. And that's when I gave the opinion. Hii issue inasemekana Gachagua atoke kwa milima. Na bado pia anasema ataleta chama ya milima with his own mouth. It did not go well and it's not go well to me because mimi ni mtu wa kuunganisha watu. And I know that the people of Mountain, they voted 47.4% to the current government. Ile walipigia Raila, it was 13%. Na lile wako na Uhuru na Ruto nao. Sio wako pamoja. So kura ya Kikuyu iko kwa hii serikali, it is 64.4%. Why do you just move like that? Kwa sababu ya nini? Sympathy na ukabila. Kama sasa hii pesa rais ameenda amekopa inakuja. He is the president, he said the money is coming. Neither you are in Central, neither you are Nyanza, neither you are here. Ikifika kulipwa kodi, you pay. Why can't you respect the system ile iko tumalizane? Kama hutaki Kasongo, eh? Basi wewe vote 2027, vote Ruto out. Na yeye anasema mzuri sana Ruto anasema mchukue ka kitabu ile kitu nimepromise yote muandi, kama sitatimiza msinichague. That's very fair. So hapa in between ni fitina gani ingine tunataka kuweka? So I want to tell people, na hii kwa sababu kazi ninazungumza na Kiswahili hii nini yenyu, najua itaenda kwa sehemu nyingi. Utajiri ya Central ya mtu naitwa Milima Mkikuyu, utajiri yao pana iko kwa milima, utajiri yao mingi iko other places in Kenya, utajiri yao. So if we play that politics, eh? Chama ni milima, eh? Eh? Ni kuprofile Kikuyu kwa milima, I don't agree with that. That's why we are differing. I don't agree with that. I'm saying we want Kikuyus forever they are. Wakae na watu wengine, wafanye siasa za huko, wataweza chagua yote wanataka. Kuchaguliwa sio chama, kuchaguliwa ni mtu. Muangalie binafsi, lakini tukiweka hii upepo ya sympathy, Na ya ukabila, then we are going on a very bad dip. Now I don't want to go back on that. And the truth must be said. Many people don't like Kikuyu kwa sababu ya bidii yao. They are gifted. They are everywhere. Like the Somalis are also going everywhere. Second people is Kalenjin. They are everywhere. And other tribes. Tukianza kukaa hiyo, wewe ukiwa kwa region nyingine, ukuwa ukiambiwa wewe ni mtu wa milima, wewe ni mtu ya Nyanza, wewe ni mtu ya Ukambani. Where are we taking this country? We must try to change this thing. And that's why I have no difference with him. And even now what I'm talking is advising him. Let him also come. He is needed everywhere. Kama kwa sababu hiyo sympathy vote iko Eldoret, iko Bomet, iko Bungoma, iko Kakamega. Wenda ndio watu wajue tuko pamoja na wasikuje wakagawe sisi kwa msingi wa ukabila.